Karibu sana mtazamaji wa P-HAKI TV. Leo basi tupo na Mwalimu Janeth, mwalimu wa nyimbo za Injili, na kipindi chako pendwa hiki ni uchambuzi wa tungo za Injili. Mimi naitwa Mathias Tadei Kunambi, mtangazaji kwa siku hii ya leo, lakini nikiwa na Mwalimu Janeth, kuna mengi mazuri ambayo utapata kutoka kwa Mwalimu Janeth. Mwalimu Janeth, karibu sana katika studio za P-HAKI TV.
Asante sana. Kwa majina naitwa Janeth Costantine Masaka, natokea parokia Mtakatifu Teresia wa Avila Kibwegere, naimbia kwa Mtakatifu Stefano.
Asante. Mtazamaji, kipindi ni uchambuzi wa tungo za Injili. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba tupo na Mwalimu Janeth katika studio zetu za P-HAKI TV. Mwalimu Janeth ni mwalimu lakini pia ni mtunzi. Kwa hiyo yeye basi kwanza atatuambia alianza lini kazi ya muziki, lakini pia alianza lini utunzi. Pia atatuambia changamoto ambazo amekutana nazo katika kazi tasnia hii ya ualimu akiwa kama mwanamama. Mwalimu Janeth, ulianza lini kujifunza muziki?
Kwanza kabisa, baada ya kumaliza shule kidato cha 4 mwaka 2017, mwaka uliofuata 2018 nilijiunga na kwaya. Sikukaa muda mrefu, nilijiunga tarehe 16 mwezi wa pili. Ilipofika mwezi wa 6 mwaka huo huo nikatamani mimi nilikuwa napenda kujifunza kinanda. Mwalimu wangu wa kwaya yangu akanishauri, akaniambia anza kwanza kujifunza note kwanza, kinanda kitafuata kwanza. Ukishajifunza muziki kwanza, kinanda itakuwa rahisi. Basi nikajifunza, lakini pia katika hiyo kwaya yetu mwaka huu tulikuwa tuna uhaba sana, kwa sababu yeye mwalimu pia alikuwa yuko busy katika mambo yake binafsi. Basi mimi nilipojifunza tu, alinifundisha na alinipa tu kama vile mwongozo, akawa ananipa makablasha yake, vitabu, na mimi naendelea kujifunza. Basi nilivyoelewa tu kufungua muziki, akawa ananiruhusu kufundisha.
Ulienda kujifunza muziki, lakini baada ya muziki ulijifunza kinanda.
Hapana, nilienda kujifunza, mimi nilikuwa nahitaji kujifunza kinanda, lakini yeye akanishauri nijifunze kwanza nota, yani muziki ule wenyewe.
Ujue kwanza muziki kisha mwingie kinanda. Karibu.
Kisha niingie kujifunza kinanda ndio itakuwa rahisi. Basi baada ya kujifunza sikuchelewa, kwa sababu kwenye kwaya yangu kulikuwa yupo yeye peke yake, alafu pia hakuna mwalimu mwingine. Nikaanza pia kufundisha kwaya yangu, nikaanza na sauti moja moja ya kwanza, baadaye sauti ya pili, baadaye sauti ya tatu, baadaye sauti ya nne. Lakini pia nilipoanza kujifunza, nikawa najifunza taratibu taratibu mambo mengine mengine, ndio nimefika hapa nilipofikia.
Wake wenzao walikupokeaje kwenye kwaya? Sasa umeanza kujifunza nota, unajua, sasa unafundisha kwaya. Je, wenzako sauti ya kwanza, ya pili ambao ni wanawake wenzao walipokeaje labda katika tasnia hii? Sasa unaanza kufundisha kama mwalimu. Karibu.
Asante. Kwanza kabisa changamoto zipo, hakuna kitu ambacho hakina changamoto. Lakini changamoto huwa zinakuja ili kutusogeza pale tulipo, tuende mbali zaidi. Kwa upande wangu, kwa upande wa wanawake wenzangu, kwanza kwenye kwaya mimi kumbuka nilijiunga nikiwa mdogo. Nilijiunga mwaka huo nilikuwa na miaka 18. Basi nilikuwa mdogo kuliko wote, yani wanaume, wanawake, wote mimi ndo nilikuwa mdogo. Hivyo hivyo tunazoeana kwa sababu mimi ni wa kule kule, ni parokia yangu. Tunafahamiana hata kabla ya mimi kujifunza muziki, hata kabla ya kuimba kwaya. Basi wakanizoea, wakanipokea. Mpaka sasa hivi nashukuru Mungu tunaelewana, tuko sawa katika mstari mmoja.
Mwalimu Janeth anasema kwamba walimpokea vizuri na walimkaribisha vizuri, hapakuwa na makando kando yoyote. Kwa hiyo kwa sasa Mwalimu Janeth una uwezo wa kufundisha sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne pia.
Kabisa.
Hongera sana.
Asante.
Labda katika sasa unaingia kufundisha kwaya sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Kuna mwalimu yeyote wa kike labda ambaye mlikuwa mnashirikiana au ulikuwa ni peke yako?
Hakuna. Kwenye parokia yangu mwalimu wa kike hakuna. Labda tuseme kwenye dekania kuna parokia jirani, kuna Kiluvya kulikuwa kuna mwalimu anajifunza japo kwa naye hakukaa sana kaondoka. Wengine wapo huko parokia zingine kama Madam Mati Mkasa, wapo wengi, wengine wanatokea mikoa mingine, tunashirikiana hivyo hivyo kidogo kidogo, wananisogeza hapa nilipo na kuwa mbali zaidi.
So labda swali la kizushi, unaweza ukatutajia walimu wachache wa kike ambao uliwaona na wanafundisha ukapenda naye kuwa kama wao. Labda unakumbuka aidha wawili watatu?
Kwa kweli Madam Edwiga Upendo alikuwa ananivutia sana kwa sababu huyo huyo anatokea Arusha.
Yule ambaye anacheza mpaka kinanda. Karibu.
Basi yani kwa namna ambavyo anaimba kwanza, Anafundisha kwaya, anapiga kinanda. Alinivutia na yani alinisaidia kunipush, yani kunifanya na mimi nikajiamini kwamba kumbe wanawake tunaweza, hata mimi naweza kufikia stage ambayo na yeye amefikia.
Anaitwa Hedwiga
Anaitwa Edwiga Upendo.
Upendo. Basi naamini kabisa dada Hedwiga anatutazama sasa hivi, basi una muda wako huku. Mwalimu Janet anasema unamvutia sana. Basi mtafute siku moja, basi mkikaa mna jambo mnaweza mkateta kidogo. Mtazamaji, kipindi ni uchambuzi wa tungo za Injili na leo tuko na Mwalimu Janet. Tuna mhoji kidogo kuhusu maisha ya muziki kwa sababu ni tumebahatika kupata mwalimu wa kike na hivi basi tungependa kujua changamoto, mafanikio ambayo kayapata kwa sababu ni nadra sana kuona mwalimu wa muziki wa kike. Kwa hiyo tuna bahati leo pia TV kuwa na Mwalimu Janet. Kwa sasa kuna mwalimu ambaye yuko juu yako au wewe ndiye mwalimu mkuu wa hiyo kwaya?
Kwa sasa, kwa sababu kuna changamoto tulizipata za mwalimu wetu ambaye ndio alikuwa mkubwa, mwalimu kiongozi. Ndani ya kuanzia mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka sasa ni mimi ndio ambaye nilikuwepo mpaka Pasaka hivi tumeandaa, ni mimi ambaye nipo na tunasaidiana na wale walimu ambao wanajifunza na wao yaani ndio wanaanza kama mimi nilivyokuwa.
Mtazamaji, kama ulivyomsikia kwa masikio yako na kwa macho umemtazama, basi huyu ni mwalimu mkuu wa kwaya. Mwalimu mkuu wa kwaya. Basi wadada mko wapi jamani? Siku zote mnasema kwamba sisi hatujui, lakini Mwalimu Janet amethubutu na ameweza. Kwa nini sisi tusiweze? Basi tupo na Mwalimu Janet katika P-HAKI TV. Bado tunaendelea kupata mazuri kutoka kwake na anaendelea kutulisha mazuri, lakini hasa tunapenda kufahamu mengi zaidi katika hii tasnia ya nyimbo za Injili, uchambuzi. Tunachambua nyimbo za Injili, lakini hapa tuko na Mwalimu Janet ambaye anatuchambulia uwezo wake, kazi zake tangu aanze muziki na hadi alipofikia hivi sasa. Mwalimu Janet, kuna swala moja ambalo huwa walimu wanakutana nalo sana katika vikundi, kwamba mwalimu anafundisha lakini anatokea mwanakwaya anataka kusahihisha. Sasa kwa walimu wa kiume inatokea hivi, sijajua kwa mwalimu wa kike inakuwaje, kwamba unafundisha nyimbo lakini mwanakwaya anatokea anasema wimbo ule anafahamu zaidi kuliko wewe, anakusahihisha mwalimu. Je, changamoto hizi kwako zinajitokeza tokeza?
Changamoto zinafanana, yani hizi ambazo wanapata walimu wa kiume na sisi ni hizo hizo zinafanana. Kwa hiyo ni namna tu ya kuzikabili. Wapo wanakuwa wanajua, lakini pia wapo wale ambao ni vivuruge, lakini tunaishi nao hivyo hivyo, tunawapokea, tunavumiliana.
Unavumilia?
Kwa sababu kuna muda anaweza akakusahihisha, yani muda ambao si sahihi, kuna namna ya kumrekebisha mwalimu wako. Mwenyekiti wangu mara nyingi huwa anapenda kusema, jamani mumheshimu huyu hata kama si, yani sio lika lenu, mumheshimu kwa sababu haya akisema atoke hapa, kuna mwanakwaya yote anaweza akasimama hapa. Kwa hiyo yani tuheshimiane umri, uwezo wa mtu, umbo, yani tumheshimu mtu kadiri ya kitu alichokuwa nacho ndani yake. Kwa hiyo kurekebishana, yani kuna mtu anakukosoa tu ili mradi tu akukalishe tamaa, lakini kuna mwingine anakuwa anakuambia kweli. Lakini kuna namna ya utoaji taarifa ambacho wanakuwa wengi hawakifahamu. Kuna namna ya kumwambia mwalimu, sio mbele ya wanakuwa mwalimu. Kuna mwingine anakuwa kama anajua muziki, utasikia mwalimu, mbona hiyo kama vile haitakiwi kuimba hivyo, tunataka tuimbe hivi. Yani hizo zipo, lakini unamuelimisha pale pale, unamwambia sikiliza ambacho mwalimu wako anakufundisha. Basi kama na wewe pia umekosea, kwa sababu kuna muda mwingine anaweza kama anakurekebisha, lakini ni kweli kama umekosea pia unaweka sawa, mambo yanaenda. Lakini kazi ambayo kubwa mimi ambayo naifanya kwenye kwaya yangu kama mwalimu ni kufundisha kwaya. Lakini kikubwa zaidi nahusika pia katika kuandaa ratiba. Naandaa kabla ratiba, Jumamosi ile nashirikisha wanakwaya, basi Jumapili mambo yanaenda vizuri.
Mtazamaji, tufuatilie YouTube, Instagram, kote huko ni P-HAKI TV. Mambo mazuri kama hayo yapati kokote isipokuwa ni hapa P-HAKI TV. Swali la mwisho Mwalimu Janet, ungependa kuambia nini wadada ambao wanakutazama, labda wanasema kwamba kazi ya walimu ni ya wanaume tu, lakini kumbe sivyo, kwamba mwalimu hata mdada mama anaweza akawa mwalimu. Hebu waambie wadada ambao wanakutazama kwa sasa.
Sijui nisemeje, lakini kwa upande wangu sijawahi kuwaza kwamba kuna, yani zipo kazi ambazo mwanamke hawezi kufanya, lakini mambo kama ya haya ya muziki, haya ni masuala ya kipaji moja kwa moja kutoka kwa Mungu. Yaani unapozungumzia muziki mtakatifu unamzungumzia Mungu mwenyewe. Ni mojawapo ya Nini vinaitwa vile vyama vya kitume, swala la kwaya, tujiingize humo.
Ndiyo.
Ni chama ambacho ni cha kiroho, tunamjua Mungu kupitia kwaya. Unatusaidia sisi kutuweka karibu na Mungu. Mziki unatusukuma tulipo, tusogee zaidi katika swala zima la kiroho. Tujifunze, tujiingize humo mziki, yani swala ukizungumzia swala la mziki, yani ukizungumzia kwaya ni raha jamani. Raha yani ndani ya Mungu, yani kama wanavyozungumzaga wengine, kwa Mungu kuna raha. Pia hivyo hivyo mziki. Mziki una raha yake jamani. Tujifunze wanawake wenzangu, hakuna kinachoshindikana mbele ya Mungu.
Asante sana Mwalimu Janet. Mtazamaji, hii ni P-HAKI TV na leo katika uchambuzi wa tungo za Injili tulikuwa tukimchambua kwa kina Mwalimu Janet. Yeye ni mwalimu na mtunzi, lakini pia hapa tulikuwa tunajadili zaidi sana kuhusu maisha yake ya muziki, alipoanzia na mpaka sasa, kazi zake za muziki anazozifanya wapi, lakini pia mapokeo ya wapokeaji yakoje, lakini pia ameweza kutuambia kwamba wamama, wanawake tusiogope kujifunza muziki, tujifunze kwamba muziki, kazi ya walimu si wanaume tu, lakini hata kina mama pia tuna uwezo wa kuwa walimu na tukawa walimu wazuri kabisa. Studioni nilikuwa ni mimi Mathias Tadei, mtangazaji lakini pia mwandaji wa kipindi hiki. Pamoja nami nilikuwa na mwalimu.
Janet Masaka.
Asanteni sana.